Na vipengee kadhaa vinafaa virekebishwe. Sijui kama Bwana Suba Churchill unaweza kusemaje, ni siasa tu hizi ama kuna mazuri pia kwa Wakenya hayo mabadiliko yakifanywa?
Chini ya katiba mpya tumeweza kuwa na maendeleo ambayo Wakenya wameweza kufurahia. La kwanza ni kwamba katiba mpya ambayo tulijipatia mwaka 2010 imeweza ikapanua sana kwa pakubwa haki za kibinadamu.
Yes.
Katika katiba ya hapo awali tulikuwa ndio na ukurasa ambayo ilikuwa inazungumzia haki za kibinadamu, kukawa na sura kwa jumla ambayo ilikuwa inazungumzia haki za, lakini haikuzingatia haki zote, haswa haki za kiuchumi, haki za kijamii na kadhalika, zakiwemo haki za wakina mama, vikundi ambavyo kwa wakati ule wa chini ya katiba iliyopita walikuwa wamedhulumiwa sana wakiwa walemavu na kadhalika, majamii ndogo kama vile Ogiek, Dorobo na kadhalika.
Yes.
Kwa hivyo hiyo katiba ni nzuri, lakini jambo ambalo limeweza kufurahisha Wakenya wengi na ambayo imefanya katiba ya 2010 ikawa na umaarufu sana ni mambo ya ugatuzi. Kwa sababu wakati devolution, Wakenya kwa sasa hivi ingawa kuna changamoto kadha wa kadha chini ya hiyo gatuzi, wameweza kuona pesa zikipelekwa mashinani zinamfikia wananchi, ingawa saa zingine zinatumiwa vibaya, zinang'ang'aniwa na ma MCA na governor na kadhalika, wengine wako kotini kwa sababu wamevuja zile pesa.
Devolution. Yes. Zinamfikia yule mwananchi. Magavana. Yes.
Wakenya wameweza kujionea uwezo wa serikali kuendeleza maendeleo katika mashinani. Kwa hivyo Wakenya wamefurahia, lakini jinsi nilivyosema ni kwamba ingawa katiba hiyo ni nzuri, kumeweza kutokea utata kadha wa kadha tangu tuanze kuitumia wakati ule. Tumeweza kuona kwamba hali ya kutowajibika imetoka sasa katika serikali ya kitaifa imeenda katika serikali za ugatuzi.
Za county sasa.
Katiba ile inasema inafaa wananchi washiriki na washirikishwe kikamilifu katika kupendekeza miradi ya maendeleo, katika utekelezaji ya miradi hayo, katika kuhakikisha kwamba pesa zote ambazo zimewekwa chini ya serikali za ugatuzi zimeweza kutumiwa bila kufujwa.
Naam. Yes.
Kwa hivyo tumeweza kuona pesa hizo hazitumiwi vizuri. Kuna baadhi ya serikali
County.
za county ambazo hawashirikishi wananchi. Unakumbuka kwamba sababu ambao Wakenya walikuwa wanasema wanataka ugatuzi ni kwamba walikuwa na rais ambaye alikuwa anashinda huku Nairobi hawamuoni.
Mashinani kule.
Sasa kule mashinani pia kuna marais wadogo wadogo ambao bado hawaonekani na wako hapo karibu tu.
Kuna rais Wenyewe wanasema kwamba wakija wanaweka tint.
Wanaweka tint, hata sio tint. Kuna wengine hata nasikia wanatembea na wapishi wao kila mahali waendapo, ako na mpishi, sijui ako na nini, wako na gloves.
Wapishi wako hapo.
Akisalamia mwananchi lazima apewe glove, apanguse mkono kwa sababu mkono wa mwananchi ni mchafu.
Yaani mkono ni mchafu. Mwananchi mwenyewe anasema kwamba utamuona tu kama bado kura, kama bado miezi kadhaa tupige kura.
Kwa hivyo kwa sababu hawa viongozi ambao tunawaita governor wamekuwa ni miungu midogo kule mashinani, wananchi wanasema hii sio ile ugatuzi tulipendekeza.
Governors, yes. Yes. Tulichagua.
Tunataka ugatuzi ambayo itatuwezesha kushiriki katika uongozi wa nchi, kuweza kuona viongozi wetu, na kuna wengine ambao wanajificha waonekani hata kwa ofisi zao.
Yes. Mpaka wengine hawawajui haswa.
Ati wanasema wananchi wanaenda kuwasumbua, kuwaomba pesa na kadhalika, ili hali maana ya ugatuzi ilikuwa ni kuwezesha wananchi kuendelea kiasi cha kwamba hata kuwa katika hali ya umaskini ambayo itafanya aende aanze kuombaomba pesa kwa viongozi wa serikali. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya changamoto ambayo iko.
Naam.
Pia tumeweza kuona sheria kadha wa kadha ambazo zimepitishwa.
Naam.
Sio kwamba ni mabadiliko ambayo yamefanyika kwa katiba, lakini ni sheria ambazo zimeweza kupitishwa ambayo tusipochunga inaturegesha katika ile hali ya wakati ule wa 1960 mpaka 1990 ambao tulizungumzia. Tumeweza kuona mabadiliko yakifanyika katika sheria inayoongoza polisi na kadhalika. Kwa hivyo Wakenya wanasema kwamba inafaa tuangalie hii katiba ili tujue ni kwa nini uchaguzi mbili ambayo tumeweza kufanya chini ya katiba hii mpya bado yanazua utata ambayo yalikuwa katika chini ya ile katiba ya hapo awali.
Utata, yes.
Je, muundo wa serikali ambao sisi wa Kenya tulizingatia katika katiba inatufaa ama bado imeweka mamlaka nyingi katika ofisi ya rais? Kwa nini hatuwezi kuwa na uchaguzi wa haki na ukweli?
Mpaka sasa kuna mvutano kwamba haukuwa wa haki.
Kuna mvutano.
Yes.
Tumeweza kubuni tume ambayo inasimamia masuala ya ardhi, tuko na wizara ambayo inasimamia masuala ya ardhi, lakini itachukua muda ili tuweze kurekebisha makosa yaliyofanyika baada ya katiba ya kwanza ambayo tulitumia kwa wakati wa kupata uhuru yaliweza kuweka kwa mamlaka nyingi kwa mkono wa rais. Kwa hivyo marekebisho hayo yatachukua muda. Hadi wa sasa tumekuwa na mawaziri ambao wamekuwa wakijitahidi kuweza kuweka rekodi za ardhi zote katika dijitali na kadhalika, lakini hadi hiyo itakapomalizika, nafikiria bado utata ile ambayo iliyoko katika Wizara ya Ardhi yatazidi kutukumba, kwa sababu unakumbuka kwamba ilikuwa ni mwaka 2010 ndio tuliweza kujipatia katiba, tukafanya uchaguzi ya mara ya kwanza chini ya katiba hiyo mwaka 1913.
Yes. Yes.
Kwa hivyo changamoto bado yako kuhusu ardhi na ninafurahia kwamba tume ile inayosimamia ardhi, tume ya kitaifa na pamoja na Wizara ya Ardhi yanaweza kupiga hatua, lakini bado itachukua muda.
Ardhi nchini.
Pia tuliweza kuona kwamba uhuru wa polisi, kitengo cha polisi ambayo ilikuwa katika katiba wakati ule iliweza ikaondolewa na polisi na watu wote wanaohusika na masuala ya usalama wakawekwa chini ya rais.
Yes.
Kwa hivyo tulikuwa na rais alikuwa na mamlaka ya kuteua na kufukuza kazini wakubwa wote wa polisi, na hiyo ilichangia katika kuweka haki za kibinadamu hatarini, kwa sababu unakumbuka polisi hao ndio walikuwa wanatumiwa katika masuala ya uchaguzi, mtindo wa kuteua wanaogombea viti mbalimbali walikuwa wanasimamiwa na polisi, na hiyo pia ilichangia katika uchaguzi ambazo zilikuwa ni bovu, si wa haki na ukweli na kadhalika.
Wa polisi. Yes. Kupiga laini ile. Mlolongo, yes. Si wa haki.
Tumeweza kuzungumzia kuhusu corruption, hali ya rushwa iliweza kuimarika sana kwa sababu mamlaka nyingi iliwekwa kwa ofisi ya rais.
Yes,
Katiba mpya hii ambayo kwa sasa hivi tunatumia tuliweza ilianza kazi tarehe 27 mwezi wa Agosti mwaka 2010.
Mwezi wa 10. Mwezi wa Agosti na 10.
Yeah.
Wakenya wengi wameanza kusema kwamba tunafaa kuangalia hii katiba tena. Na unakumbuka katika ile referendum ya mwaka 2010, wenye walikuwa wanaiunga mkono walisema tupitishe tu, tunajua labda kuna 20% ambayo si mzuri, lakini wengine walipinga kabisa kwamba hii katiba si mzuri.
Naam.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna zile mianya, na kweli unaona kwa wakati ambao tuko na shida kama tulipokuwa turudie uchaguzi, unaona kila mtu alikuwa anatoa ile interpretation yake kuhusu katiba.
Yes.
Inamaanisha kwamba basi kuna vile katiba haielezi vizuri namna ambavyo tunafaa kutekeleza mambo mengine. Pia unaona kwamba kama wakati huu IEBC commissioners wengine wametoka, wengine wako.
Yes.
Watu wanaanza kutoa mapendekezo namna ambavyo tutatafuta ama tutaweka pale commissioners pale. Inamaanisha kwamba katiba basi iko na upungufu hapo, na hizi ni vitu ambazo zinafaa kuwa straight inaelezwa pale kwenye katiba. Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba Wakenya wanafaa kuangalia haya mambo katika njia ya wazi ili tuweze kupata na kufunga zile mianya. Na vile mwenzangu amesema kweli, Wakenya hawakutarajia kwamba hii ugatuzi ingeendelea hivi, na unapata kwamba bado huu ni mwaka wa 8 tangu tuanze kutengeneza katiba, na bado Wakenya wanalia zile zile yale yale mambo ambayo walikuwa wanalia kitambo. Na unapata kwamba vipengee vya katiba vimeweza kupatia, kama kipengee cha kwanza imeweza kupatia mwananchi ile nguvu that sovereign power belong to the people of Kenya, kwamba mwananchi ndiye ako na nguvu.
Kenya, yes.
Na unapata kwamba ukishachagua kiongozi pale, basi akishaingia kwenye hiyo ofisi kama governor, ambaye angekuwa mtu ambaye hata asubuhi mngesalimiana, basi unazuiliwa hata Kwenda kuongea mambo.
Yes. Usimkaribie.
Wakitengeneza hizi zile bajeti za county, mwananchi anafaa kushirikisha, aseme sisi hapa kwetu katika ward yetu tunahitaji maji, basi wewe hata huulizwi, huhusishwi kama mwananchi. Kwa hivyo inaonekana kwamba hivi vipengee viko, lakini bado kuna ile mianya ambayo inazuia mwananchi kupata ile haki yake.
Ehe, na labda kwa muktasari tu tuelezee hivyo vipengee vitatu ndio Mkenya anayesikiliza pia apate kuelewa vile vya katiba vitatu tu kwa muktasari kabla tujaenda mapumzikoni.
Vile nimesema kwamba ile sura ya kwanza ambayo inaongea juu ya sovereignty of the people and supremacy of the constitution, kwamba hii katiba inapatia mwananchi ile nguvu, na pia hii katiba ndio sheria kuu ambayo inaongoza nchi, na kwamba mwananchi anaweza kushirikishwa ile directly, yani kwa njia ya moja kwa moja, na pia anaweza kuwakilishwa.
The Constitution. Naam.
Na katika ile uwakilishaji ndio unaona kwamba tunachagua wale viongozi ambao wanatuwakilisha, na kwa ile uwakilishaji katiba ilikuwa inaangazia kwamba wangeweza kuwakilisha ile interest, ile maoni ya mwananchi, lakini unapata kwamba hapo kuna upungufu. Pia hii katiba katika hiyo sura ya kwanza inasema kwamba hakuna jambo lolote ambayo litatekelezwa ambayo haihusiani na hii katiba, ya ile iko nje ya hii katiba.
Katiba, yes.
Na unakumbuka kwamba kuna mambo saa zingine inafanyika, hata sheria zinapitishwa, na unapata kwamba hizi sheria hailingani na ile matakwa ya katiba. Na ndio unaona sasa ukienda kotini, basi koti imeweza kusaidia na kutupilia mbali sheria kama hizo. Na sasa ndio unashangaa hata viongozi ambao unatarajia kwamba wangefanya vizuri, wapitishe sheria, wameelewa katiba, basi bado wanapitisha zile sheria ambazo hazilingani na katiba. Kidogo tu katika sura ya pili, ile The Republic, yes, kwamba hii sura inaangazia mambo fulani kama nembo za kitaifa, ile national flag, ile the national anthem, the seal, the public seal, kwamba Kenya tuko na nembo.
The Republic, yeah. National anthem.
Na unakumbuka wakati ule mara mwisho, mara ile siku ya kwanza tulianzisha hii hiki kipindi, tuliweza kuzungumzia mambo ya heshima kwa ile national flag, bendera yetu.
Bendera yetu.
Tulipokuwa bado tuko watoto, tuko shuleni, unapata kwamba siku ile ya national holiday, unapata kwamba bendera yetu iko kila mahali, kila duka inapepea hapo.
Inapepea ikipepea.
Na pia saa zile ukishasikia ile firimbi ambayo inaonyesha kwamba labda bendera inapandishwa ama inashukishwa, unasimama unaipatia heshima.
Siku hizi watu wasimami.
Siku hizi watu hata sijui kama wanasikia hizo ama wafanyi. Siku ya national holiday upati hata bendera ziko, ile patriotism, kwa sababu hizi ndio vitu ambazo zinaunganisha nchi.
Yes.
Hata kama tunatoka tuna support zile vyama tofauti tofauti, lakini kuna zile vitu ambazo zinatuunganisha kama Wakenya.
Kenya.
National anthem, sijui watu wangapi saizi kuimba hii national anthem, watu wengi hawajui.
Hata wanajua kuimba by the way.
Na hizi ndio vitu ambazo ziko kwa katiba pale kutuunganisha kama Wakenya.
Yes.
Pia katika hii sura imezungumzia mambo ya lugha za kitaifa na zile lugha rasmi, na kwamba Kiswahili ndicho lugha cha kitaifa.
Yes. Moja na Kiingereza, eh?
Alafu Kiswahili na Kiingereza ni zile lugha rasmi, the official languages. Lakini lugha ya kitaifa ni Kiswahili.
Kiswahili, yes.
Alafu pia katika hii sura watu wa Kenya tunataka tuanze kujua kwamba tunafaa kuwa wazalendo.
Na mbona watu wengi hawajui Kiswahili? Mpaka watu wengi wanafikiria Kenya national yani language ni Kiingereza.
Haiwezi ikawa kwa sisi sio Waingereza.
Sisi Waingereza.
Kwa sababu Bwana Suba Churchill, Kiswahili kusema ule ukweli kimewashinda Wakenya wengi.
Ehe.
Hata viongozi wetu ukiwasikia wanazungumza Kiswahili, ai utashangaa huyu amezaliwa Marekani nini?
Lazima tukuze hiyo lugha. Hiyo ndio lugha cha kitaifa.
Yes.
Kwa hivyo Kiingereza basi ni ile lugha rasmi pamoja na Kiswahili.
Yes.
Na pia hiki katika hiyo sura inaongea juu ya kukuza lugha zetu za kiasili, indigenous languages.
Lugha ya mama, eh?
Unapata kwa Wakenya wengi hata hawawezi kuzungumza lugha yao. Sasa wao ni Waingereza.
Yes.
Wanaongea tu Kizungu, Kiswahili watake kuongea, hata Kiswahili wengine hawataki kuongea.
Na Kiswahili. Hata kwa lugha ya mama pia wataki kuongea.
Hawataki kuongea. Kwa hivyo Ile lazima tukuze lugha zetu, tukuze pia lugha ya ishara ile Kenyan Sign Language.
Yes.
Kuna sign language nyingi, lakini tunasema sisi tuko na yetu Kenyan Sign Language.
Sign language. Yes.
Wakenya wameunda yao.
Mhm.
Kuna ile braille kwa wale wanatumia braille, na hata Wakenya wengine ambao wanatumia njia zingine za kuwasiliana, lazima zikuzwe.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hiyo sura inaongea juu ya taifa.
Mhm.
Hata ukiendelea hapo mbele
Kuna zile siku za kitaifa. Mhm.
siku za kitaifa, hata sayansi na teknolojia zetu.
Za sherehe. Mhm. Yes.
Kwa hivyo unaona, kitambo ungeona kuna watu ambao wanaweza kubuni ama kutafuta madawa ambayo tungetumia na ilikuwa na tibu, lakini tulikuwa Waingereza.
Mhm.
Sasa saa hizi lazima tupate dawa ile ambayo imetoka ng'ambo, imetoka wapi,
Na zamani alikuwa tunatibiwa na dawa za kienyeji.
dawa za kienyeji. Kwa hivyo tungesaidia hata madaktari wetu wale wa kienyeji waweze kukuza hii sayansi, na hiyo ni muhimu sana.
Yes. Miti shamba hiyo.
Miti shamba hii iwe tengenezwa kwa njia mzuri ambayo inaweza kusaidia.
Mhm. Yes.
Yeah.